Chama wanogesha kombinesheni ya Zoran Simba. Kocha mkuu wa Simba Zoran Maki amefurahishwa na muunganiko wa viungo wake wawili, Mzambia Clatous Chama na Mnigeria Nelson Okwa. Hiyo ikiwa ni dakika chache mara baada ya mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliochezwa juzi Jumatatu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, St George ya nchini Ethiopia. Mchezo huo ulichezwa katika kunogesha kilele cha Simba Day ambacho hufanyika kila mwaka kabla ya kuanza msimu mpya ambao utatumika kutambulisha wachezaji. Akizungumza na Champion Jumatano, Zoran alisema kuwa alifurahishwa na mabadiliko aliyoyafanya katika kipindi cha pili kwa kuwaingiza viungo wake Chama, Okwa na Victor Akpan. Zoran alisema kuwa kuingia kwa viungo hao kipindi cha pili kulibadili mchezo na kuitawala safu ya kiungo ya St George ambao kipindi cha kwanza walicheza kwa kuelewana na kuwashambulia. Aliongeza kuwa muunganiko huo wa viungo umemshawishi kuendelea kuwatumia wachezaji hao ambao Okwa alifunga bao la pili akiunganisha krosi nzuri ya Chama. Na nukuu, "Kipindi cha kwanza wapinzani wetu walitawala katika safu ya kiungo, lakini mabadiliko niliyofanya kipindi cha pili kwa kuwaingiza viungo wangu Okwa, Chama na Akpan kuimarisha safu hiyo. Walivyoingia viungo tulifanikiwa kutawala safu hiyo ya kiungo kwa kucheza soka la pasi za haraka tukienda katika goli la wapinzani wetu. Nataka kuona wachezaji wangu wacheze soka la aina hiyo, pia wazoeane haraka wakati tukielekea katika mchezo unaofuata wa Ngao ya Jamii, alisema Zoran.